Kiwanda hiki cha Starlink Gulf Trading Limited tunafanya uzalishaji wa bidhaa zetu za Dolomite Stone pamoja na White Skim Wall Put. Tuko hapa toka mwaka 2023 tumeanza uzalishaji rasmi na tumekuwa ni watu ambao tunakuwa hatua kwa hatua na mwaka kwa mwaka. Maendeleo yetu ya ukuaji yamekuwa ni makubwa na ni mazuri na yenye kuridhisha mahali hapa. Lakini pia kuanzia uzalishaji wetu ulivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti, kwa maana umeongezeka. Tulianza na uzalishaji wa tani 120, lakini tukaongeza mashine awamu kwa awamu hata kufika mashine, kutoka mashine moja hadi kufika mashine 5, ambapo uzalishaji wetu leo kwa siku unafika tani 600 kutoka tani 60. Kwa hiyo utaona imekuwa ni improvement kubwa ya kiuzalishaji na ukuaji wa kampuni kwa ujumla wake. Material ambayo tunatumia mawe meupe ama kitaalamu tunaita dolomite stone, ambayo tunapata kutoka mazingira haya haya ambayo yamezunguka, ambapo sio mbali na kiwanda. Maeneo kama Rubaya, maeneo kama Ukerewe na maeneo mengine ya Msoga ndiko ambako tunatoa material zetu, kwa maana hayo mawe. Mawe haya tunaletewa na masupplier ambao kimsingi tumewachagua na kuwapa hiyo dhamana ya kutusupply hayo mawe. Na tunashukuru upatikanaji wa mawe umekuwa ni mkubwa maeneo haya na wenye kukidhi mahitaji yetu sisi kama kiwanda. Kiwanda kimekuwa na tija katika jamii ya maeneo haya, lakini kiwanda imekuwa na tija katika maeneo ya migodi ambako mawe hayo yanachimbwa, na imekuwa na mchango tofauti tofauti kwa wanajamii kwa ujumla wake pamoja na masupplier kwa ujumla wake. Nikianza na kiwanda kwa ujumla, maeneo haya kiwanda kimekuwa kimeajiri vijana wengi zaidi ya watu 400 tumeweza kuajiri mahali hapa kama ambavyo unaona. Kwa maana tukijumlisha hiki kiwanda cha Dolomite Plant pamoja na kiwanda chetu cha pili cha Puti, zaidi ya wafanyakazi 400 wameajiriwa mahali hapa, na wafanyakazi hawa zaidi ya 90% wanatoka kwenye maeneo ambapo kiwanda kipo. Nafikiri mtaiona hiyo picha kwa namna gani kiwanda kimeweza kuchangia kwenye eneo la ajira. Lakini ajira hizi ambazo tumeweza kuajiri vijana hawa ama watu hawa zimekuwa na tija pia na mapinduzi makubwa na maendeleo makubwa katika maisha yao ya kila siku, tofauti na hapo awali ambapo kiwanda kilikuwa bado hatujakifungua ama hakijawepo mahali hapa. Tunaona watu wengi sasa wanazunguka maeneo haya, lakini tunaona kiwanda kimepandisha thamani mazingira yote ama maeneo ambayo yamezunguka kiwanda. Bei za ardhi zimekuwa ni kubwa sasa tofauti na hapo awali, lakini hata matumizi ya ardhi pia yamebadilika kutoka kuwa mashamba sasa tunaanza kuwa viwanja ambapo tunatarajia watu waje kuanza kuishi kuwa kama makazi. Itoshe tu kusema ujio wa kiwanda chetu cha pili cha White Skim Wall Put ambacho kinazalisha bidhaa yetu ya mwisho, ambacho hapo awali miezi 4 iliyopita ilikuwa kiko Ubungo na sasa kiko hapa, nacho kimekuja kuongeza tija kubwa maeneo haya. Lakini itoshe kusema pia ushirikiano wetu umekuwa ni mzuri na serikali kwa ujumla wake, hasa halmashauri ya Chalinze na mamlaka zote ambazo zinahusika pamoja nasi, kama vile watu wa Tume ya Madini, Wizara ya Madini, halmashauri na mamlaka zingine za serikali kuanzia wilaya hata mkoa. Kiwanda kimekuwa kinashiriki kwenye kazi mbalimbali, lakini pia michango mbalimbali ya kiserikali kama vile michango ya Mwenge, siku za mazingira, siku za wanawake duniani, ziara za viongozi mbalimbali, tumekuwa tunachangia na tunashiriki kwa kadiri ambavyo serikali ama mamlaka zimetutaka tuweze kushiriki, pamoja na maonyesho mbalimbali ya mikoa na kadhalika. Hatujawa nyuma. Kiwanda kinarudisha sana faida kwa jamii, kwa maana CSR tunasaidia katika mashule. Mfano tumeona darasa 7 mtoka kumaliza, lakini Wana utaratibu wao kwa shule za huku ya kwamba wanapokaribia mitihani darasa saba mwezi mmoja kabla huwa wanaingia kambi, lakini uwezo wa shule wa kifedha unakuwa ni sio mkubwa, hautoshi hasa kuweza kuwalisha hawa. Kwa hiyo imekuwa kwa mwaka huu na miaka iliyopita tumeweza kulisha shule zote nne za msingi kwa kusaidia vyakula kwa kadri walivyoomba, na kambi zao zikaweza kujitosheleza kabisa. Lakini tumeweza kusaidia maeneo mengine kama kujenga serikali, kujenga ofisi za serikali za mtaa, ofisi za mtendaji, kijiji cha Mboga, pamoja na pale kijiji cha Changa pale wanaita Mgeja, tumejenga pale. Lakini pia tunajenga nyumba ya daktari pale kwenye hospitali ya kijiji cha Rubaya, kitongoji cha Mgeja. Walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa nyumba ya daktari, kwa maana daktari alikuwa na mahali pa kuishi, anatoka anaishi mbali, kitu ambacho inasababisha ile dispensary kufungwa nyakati za usiku. Lakini sasa hivi tupo tunaijenga hiyo nyumba na tunaamini mpaka kufika mwakani tutakuwa tumeikabidhi. Lakini kuna michango mingine ya kijamii ya kawaida, mtu akifiwa na kadhalika, imekuwa tuna support chakula, lakini pia tunatoa gari ya kufuata mwili wa marehemu na kuhakikisha amehifadhiwa vizuri. Tukizungumza kwa habari ya habari ya soko la bidhaa yetu ya White Skim Wool Put, soko letu kwanza ni la ndani, kwa maana Tanzania mzima kwenye mikoa yote. Nafikiri mnaona kama gari jinsi zilivyo mahali hapa, zote zinapeleka oda kwa wateja mikoani, lakini pia zinapeleka oda katika nchi mbalimbali kama nchi za Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na kadhalika, na wapi pamoja na Kenya na kadhalika. Limekuwa ni soko letu kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi tumeenea. Kimsingi sisi kama kiwanda management ilichagua kiwanda kuweka mahali hapa kulingana na kutokana na moja kabisa ukaribu wa upatikanaji wa material. Maana tungesema kiwanda tunaweka Dar es Salaam tungepata gharama kubwa ya usafirishaji wa material. Lakini leo material yako jirani, kwa maana ni kilomita chache kutoka zinakochimbwa hata kuletwa wapi? Kuletwa kiwandani. Hiyo sababu kubwa ya msingi ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kieneo. Mkoa wa Pwani umekuwa ni mkoa wenye viwanda vingi sana, ambapo sio mbali, hauko mbali kwa kwenda kwenye mikoa mikubwa ambako ndio masoko makubwa ya bidhaa yaliko, sio sisi, hata makampuni mengine pia.